Katika hatua mbalimbali. Sisiti kusema sasa tumefikia hatua muhimu ambayo inahitaji kukusanya nguvu kwa pamoja tuweze kufika kule ambako wenzetu wamefika. Nataka nitumie nafasi hii pia kushukuru uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi kwa kusimamia, kuelekeza, lakini wao wenyewe kuonyesha nia ya dhati ya kuendeleza michezo hapa nchini. Moja kati ya michezo ambayo sasa tumeona mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ni mpira wa miguu. Leo hii tunakutana hapa kama nilivyosema kwa kazi moja tu kubwa ya kuzindua kamati yetu, lakini pia kuanza kazi ya kuhamasisha Watanzania wote kwa ajili ya maandalizi ya mashindano haya ya CHAN 2024. Waziri Mkuu na timu yake tumeendelea kufanya mazungumzo ya pamoja ya kindugu na viongozi wa maeneo haya, lakini watendaji wetu kwenye mashirikisho ya mpira wa miguu wameendelea kufanya kazi kubwa ya kuimarisha mahusiano na taasisi za kimataifa zinazoshughulikia mpira wa miguu, na hatimaye taasisi hizo kuona kwamba Tanzania inao uwezo wa kuongoza au kusimamia, kuendesha, lakini kuweza kusimamia mashindano haya kwenye maeneo yao. Ushawishi huu ambao pia umewezesha kuifikia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, baada ya kuwa wamekaa pamoja wakaamua kuleta timu ya kuja kufanya ukaguzi kuona kama je, nchi yetu inaweza kuwa ndo wasimamizi wa mashindano haya. Na maelezo mazuri yametolewa na mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania. Timu imekuja, wamepita, wameangalia vigezo vyote na wamegundua kwamba tunaweza. Kwa kuwa mashindano hayo makubwa, ilikulazimu tushirikiane Tanzania, Kenya na Uganda kuweza kuwa ndo wenyeji wa mashindano haya. Sisi kama Tanzania tunayo nafasi yetu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki au ndani ya nchi hizi tatu kufanya maandalizi ya awali. Na kwa dhamira hii sisi kama Tanzania tumeanza sasa kujipanga kuhakikisha kuwa mashindano haya yanafanyika kwa mafanikio makubwa, kwa lengo kwanza kufanikisha mashindano hayo kufanyika kwa weledi, lakini mbili, kufungua fursa nyingine za kupata mashindano mengine zaidi, lakini tatu, haya mashindano yana faida kwetu nchini. Leo tunapokutana hapa kwa ajili ya kuunda kamati, na jukumu langu kubwa siku ya leo ni kuja kuzindua kamati. Kamati ambayo tayari tarehe 6 mwezi Mei ilishatamkwa na mawaziri wetu. Sasa ili iweze kufanya kazi yake lazima izinduliwe. Na katika kuandaa mashindano haya nchi zetu zimepewa majukumu, majukumu ambayo watoa majukumu hayo wana uhakika kwamba sisi tunao uwezo. Moja, tujiandae kwa kuwa na viwanja. Lakini mbili, lazima tujiandae kwa utoaji huduma wa sekta nyingine zote. Tatu, ni lazima tujiandae kuhakikisha kwa sisi wenyewe wa Tanzania tunanufaika na uwepo wa mashindano haya. Na mimi nataka niwahakikishie serikali zenu zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tulishajiweka vizuri katika kuandaa miundombinu inayochangia kuwa na sifa ya kupata kuwa wenyeji wa mashindano haya. Tulishakuwa na viwanja vya awali vyenye ubora wa hali ya juu wa kimataifa Ambavyo leo vimeweza kupata sifa ya awali ya kupata kuwa wenyeji wa mashindano haya. Tumejiandaa kwenye miundombinu ya usafirishaji, barabara, njia za reli, maji, kuhakikisha kwamba wakati wote mtu yote anapotaka kusafiri kwenda popote anaweza kwenda pamoja na njia ya anga. Tanzania tumejiimarisha. Lakini pia tumejiimarisha kwenye huduma za malazi. Tunazo hoteli za nyota 5, nyota 4 zenye hadhi ya kulala wageni wa kimataifa, ziko pande zote mbili, na sisi tumejiweka vizuri. Usafirishaji wa ndani sasa kama ambavyo mnaona tuna ndege za kutosha na tuna viwanja karibu mikoa yote nchini, bado mikoa mitatu tu, na kazi hiyo inaendelea. Tuna treni ya mwendokasi yenye uwezo wa kusafirisha abiria, na kufikia mwaka 2027 treni hii tuna uhakika itakuwa imefika hata Tabora, na kwa hiyo tutakuwa tunaweza kuwapeleka abiria wetu mpaka Tabora na kuwaleta hapa kwa kasi, na ikiwezekana namna ambavyo tunasimamia tuna uwezo wa kufika mpaka Mwanza, kwa sababu ujenzi wa Mwanza kuja mpaka Tabora unaendelea. Lakini pia usafirishaji wa njia ya maji kwenye maziwa yetu yote, kuna meli za usafirishaji zipo, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika meli inatengenezwa, Ziwa Nyasa tatu tushazindua meli tatu, lakini kuunganisha bara na visiwani tuna boti za kutosha tena za kisasa, zile ambazo pia zinatumika pia kuna VIP wanaweza kutumia. Kwa hiyo kwenye maeneo haya nako tumejiweka vizuri. Lakini hata hivyo serikali yetu tumeanza kujiandaa kwa kuongeza viwanja. Tunajenga viwanja vingine. Arusha kazi ya ujenzi imeanza, tunatarajia kuanza wakati wote Dodoma, lakini pia eneo la Fumba Zanzibar, wakati wote ule ujenzi unaweza kuanza. Hivi ni viwanja vya nyongeza, mbali ya viwanja ambavyo tunavyo New Amaan Abeid Karume Stadium, lakini pia Benjamin Mkapa, na viwanja ambavyo pia tunaendelea kuongeza ambavyo pia vitatumika, na tunatarajia kufanya ukarabati wa viwanja kadhaa ambavyo pia tutavitaja hapa. Haya ni maandalizi ya maeneo ya kuchezea viwanja. Ukarabati wa viwanja ambao tunaufanya sasa, ambao tunataka tuunganishe kwenye eneo hili, ni kwa ajili ya kutoa nafasi kwa vilabu kukaa popote nchini, tukiwa na uhakika wakiwa huko watasafiri kwa barabara ya lami, watasafiri kwa njia ya anga kwenda wanapotakiwa kucheza. Na viwanja ambavyo tunavikarabati sasa ni CCM Kirumba Mwanza, Majimaji mkoani Ruvuma, Mkwakwani Tanga, Jamhuri Morogoro na Sokoine kule Mbeya. Huku Zanzibar kiwanja cha Gombani, kuna kiwanja ambacho tayari kipo kimeshakarabatiwa, kiko vizuri, kina viwango vizuri, na viwanja vidogodogo vilivyoko pale pembeni mwa uwanja wa New Amaan Stadium, vyote vina sifa ya kufanya mazoezi na klabu yoyote ya ngazi ya kimataifa. Nataka niwahakikishie kwamba serikali imefanya vizuri katika eneo hili na tunaendelea kujipanga. Nitumie nafasi hii kuwapongeza tena mawaziri wetu, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na Mheshimiwa Tabia Mwita Maulid, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa usimamizi wa maandalizi haya kikamilifu na kufikia hatua hii, nikitegemea kuwa jukumu hili sasa ni la kila siku ili kuhakikisha kwamba taifa letu tunafikia hatua nzuri. Lakini nataka niwapongeze pia kwa namna ambavyo mmeamua kuwashirikisha wadau wa michezo nchini, na leo mmetuletea kusanyiko kubwa la wadau katika sekta mbalimbali ambao wanaunda kamati ya kitaifa ambayo baadaye nitaizindua rasmi. Kamati hii Ni kamati ya kitaifa ya wadau ya maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027, na mishahara yao ni mikubwa kuliko hata watumishi wa umma. Kwa ni sekta ambayo ina ajira, na tunataka tuipromote sekta hii ili ichukue vijana wengi waende wacheze, waajiriwe, wapate mafao yao, wapate kuendesha familia zao. Na huu ndio msimu wao sasa. Huu mwezi Julai huu ni msimu wa mambo hayo tu. Tunawaona mabilioni mnayoyatoa na zile tambo zile, nani anakwenda huku, nani anakwenda huku, wengine wananyang'anyana wachezaji. Mr. President, unaniangalia sana vipi? Alafu namwangalia Mheshimiwa Mangungu, kuna nini hapa? Kwani nyinyi mmenyang'anyana nyinyi? Ni wakati mzuri wa kuhamasisha vijana wetu kuona kwamba kuingia kwenye michezo ni kuendesha maisha yao. Tutumie AFCON kuwapa somo vijana wetu, kufungua mianya, lakini wachezaji wetu nao wapate masoko ya kwenda nje ya nchi. Mashindano haya pia kikanda na kimataifa yatawezesha nchi yetu kupata fursa kukuza uhusiano wetu na mataifa mbalimbali. Na hili ndilo ambalo sasa marais wetu wanalifanya kuweza kuimarisha diplomasia kati ya nchi yetu na nchi mbalimbali duniani. Kwa kuwa na AFCON tutakuja kurahisisha zoezi hilo la kujenga mahusiano na mataifa mengine. Na hii si tu kwa serikali, lakini pia hata kwa vilabu vyetu vya michezo, mashirikisho yetu ZFF, TFF nazo pia watajenga mahusiano na mashirikisho mengine kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo tuitumie vizuri AFCON kwa malengo hayo. Kisiasa na yenyewe inasaidia sana, inasaidia sana kufanya stabilization ya nchi kwenye politics. Badala watu kutumia muda mrefu kujadili siasa tu zikapelekea mpaka kujenga na chuki, wanapumzishwa kwa kuangalia michezo na burudani. Na ndio kwa sababu hata sisi ndani ya nchi tunahamasisha vilabu kujiimarisha, kuweka mipango mizuri, kuhakikisha viongozi wa vilabu mnatoa fursa za wanachama kushiriki kamilifu kwenye michezo, wanaacha mambo mengine, wanakuwa na mambo ya michezo. Kwa hiyo michezo hii kisiasa itatujenga, lakini pia nchi yetu itaonyesha uwezo wetu wa kusimamia maendeleo ya nchi kwa kupitia matukio mbalimbali ikiwemo na hili la AFCON. Lakini kamati ambayo itazinduliwa leo ndio itakuwa chachu ya kuhakikisha kwamba sports inapanda, mpira wa miguu unapanda. Manufaa mengine ujio wa mashindano haya makubwa ya AFCON ni kuimarika kwa huduma ambazo tumezitaja mbali awali, lakini huduma ni za michezo yenyewe. Vifaa mbalimbali vitapatikana kwa urahisi, na kwa hiyo tutaweza kupata kuona namna ambavyo tunakwenda kujiimarisha. Na kwa kuwa mashindano haya yataangaliwa na zaidi ya watu milioni 200 kwa makadirio ya awali, nchi yetu itajitangaza sana. Ndugu viongozi, kamati ambayo inaizindua leo ni moja, lakini tuna kamati kuu tatu zenye kamati ndogo ndogo kadhaa. Kamati ya kwanza ni kamati ya kitaifa ya maandalizi ya AFCON ambayo inaundwa serikalini, na hii inahusisha wizara zote za kisekta zinazogusa mashindano haya. Tunazo wizara zenye dhamana ya michezo zinaunda kamati hii. Hii kamati kuu inaitwa Kamati Kuu ya Kitaifa ya Maandalizi ya AFCON 2027 ambayo inaundwa na wizara ya Habari, wizara ya Michezo, kama kuna mawasiliano itegemea na mfumo wa wizara zenyewe. Kuna wizara ya mambo ya nje, wizara ya afya, wizara ya maliasili, wizara ya viwanda na biashara, wizara ya uchukuzi, TAMISEMI, maendeleo ya jamii, jinsia, watoto na hiyo.
Na zitaongozwa na ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi.